Right. Karibu katika show ya In Trending kutoka Kaskazinimix, ambapo kila siku watu tunakuletea habari mbalimbali ambazo zimetrend zaidi katika mitandao ya kijamii. Usisahau kulike, share, comment pamoja na kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini bila kusahau kutembelea website yetu ya www.kaskazinimix.com.
Kila mtu anaipenda furaha na kuna njia mbalimbali za mtu kupata furaha kila siku. Lakini moja kati ya watu ambao huwa wanayafanya maisha yetu au wanazifanya siku zetu kuwa nyingi kwa kufurahi ni pamoja na comedians. So leo nikamtafuta moja ya comedians ambaye anafanya vizuri sana. Hapa namzungumzia Jol Master, alafu nikapiga naye story mbili tatu na utapata kufahamu vingi kutoka kwake. Karibu kwenye In Trending Show kwa siku ya leo, uko na mimi Upendo Shekaoneka.
Joel Master. Bobby.
Wengi tunamfahamu kama Jol Master, kwani jina lake halisi ni nani?
Jina langu halisi naitwa Juma Omari Laurenti. Juma Omari Laurenti. Yaani ndio hiyo imetokana na Jol. Yaani kwamba Juma ni J, O Omari, L Laurenti. Ndio ikatokea Jol Master. Na hiyo Jol nilienda kwenye dictionary kwa sababu imekaa kizungu unajua. Kwa hiyo nilipoingia kwenye dictionary nikakuta Joel ni double L Y, ambao maana yake ni furaha, uchangamfu. Kwa hiyo Master ndio ikatokea huko kwamba master wa uchangamfu, master wa furaha, master wa ucheshi. Lakini inavyoandikwa ni Jol, lakini maana yake ni jina langu na maana yake nyingine ni uchekeshaji na furaha.
Kati ya kazi ngumu ambazo tunazifahamu ni kumchekesha mtu. Sasa yeye alifahamuje au alijuaje kwamba anaweza kuchekesha watu?
Ni kazi ngumu ndio, lakini sasa mimi nilikuwaga niko fun toka niko mdogo. Nilikuwaga ni kichaa kichaa na nilikuwa napenda sana nikiwa pale nyumbani nawaita wenzangu, madogo wenzangu na nawapa characters tuigize mambo ya kuigiza igiza hayo. Lakini baadaye nilipokuja kumuona Babu Mkombe nikatokea kumpenda tu, nikatokea kumkubali. Kwa hiyo nikatamani kuwa kama yeye. Kwa hiyo nikawa namuigiza sana Babu Mkombe, Babu Mkombe na Joti. Kwa hiyo nikawa naimata sana ile lafudhi ya Babu. Uko sawa kabisa mwe. Kwa hiyo nikawa nafanya hivyo, naenda kuigiza, nafanyaje, naenda kwenye makundi makundi ya shule hivyo. Hivyo watu wakaniambia unajua kuchekesha, mimi mwenyewe sasa nikajiongeza niende futui hivyo. Yaani kuna mambo mengi yamepita hapo katikati ndugu yangu, wewe acha tu.
Kabla ya kufika Cheka Tu, Jol alitokea wapi?
Mimi nimetokea Mwanza ndugu yangu. Nimetokea Mwanza, Mwanza Kirumba. Nimepita kwenye vikundi vya maigizo. Kikundi changu cha kwanza kilikuwa kinaitwa Max Sanaa Group. Nikatoka Max Sanaa Group nikaenda kujiunga kwenye kikundi kinaitwa FJ Film. Nikatoka FJ nikaingia tena kwenye kikundi kingine kinaitwa Kirumba Sanaa Group. Nimetoka Kirumba Sanaa Group nikaenda kujiunga na Futuhi. Toka Futuhi nikajiunga na Mahanjam. Mahanjam nikabahatika kufaulia Dar es Salaam form 6. Kwa nilikuja Dar es Salaam huku ndo nikakutana na Cheka Tu. Kukutana na Cheka Tu hivyo mpaka leo Mwenyezi Mungu ameweza kusaidia kwa hiki kidogo ambacho nimeweza kukipata na kakajina kadogo.
Tulizoea zamani comedy ilikuwa ni watu mpaka wavae nguo kubwa, wakae wachafu wachafu, wapake mkaa na vitu kama hivyo. Na ndio maana ilifanya pia comedy kuonekana kuwa kitu cha kawaida sana, tofauti na inavyoonekana sasa hivi. Now tunaona comedy imebadilika na imechukua sura tofauti. Hii anaizungumziaje?
Unajua kila siku mambo yanabadilika. Ilikuwa zamani ili uonekane mchekeshaji ndio hivyo, lazima uvae manguo machafu, uvae vibaya vibaya. Lakini muda unabadilika. Kwa sasa hivi kuna comedians wanafanya ili uchekeshe sio lazima uvae manguo machafu. Ni kama muziki. Kwa kuna zamani kuna ile muziki ya kina Mr. Nice imehama, ikaja sijui muziki ya kina Chege, ikahama, ikaja muziki sijui ya kina Chinbizi, ya kina Diamond. Kwa hiyo kila siku muda unazidi kubadilika hivyo hivyo. Unajua? Kwa hiyo hata kwenye comedy ni hivyo tu, ni generation. Kadri siku zinavyoenda utandawazi unaongezeka. Huenda baadaye ili uchekeshe unakuta uvue nguo ndo unatakiwa uchekeshe. Kwa hiyo huwezi jua, yani ni generation na generation, mabadiliko hivyo, utandawazi. Ndio maana mambo yanazidi kubadilika kila siku.
Kwani mchongo wa Cheka Tu ilikuwaje mpaka akaupata?
Ni sikuitwa, nilienda mimi mwenyewe. Yaani kuna rehearsal, mimi nilimtafuta jamaa fulani anaitwa MC Kisoli yuko Cheka Tu. Nikampigia brother, niko Dar, naomba nijiunge na Cheka Tu, akanielekeza rehearsal, nikaenda rehearsal, nikawachekesha ma comedian, nikakubalika, nikaambiwa, nikapangwa kwenye performance. Nilipangwa, nakumbuka wa kwanza ni mimi, nakuja Kiumbe na nakuja mimi watatu. Ila nimwambia Kiumbe nikasema mwanangu, leo mimi nimepanda open, wakati mwanza mimi nilikuwa nakuwa headliner.
Nitapanda kutoka huku huku kwenye open mpaka nitafika kwenye headline. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimepambana mpaka leo, at least na siwezi kusema eti ndio favorite, lakini at least naona kwamba watu wamenipokea vizuri na watu wananikubali kwa namna fulani. Kwa hiyo hicho ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu na ninawaahidi kwamba sitawaangusha ndugu zangu na Watanzania na wanaonipenda kwa namna fulani tofauti jamani.
Changamoto gani anakutana nazo kwenye sanaa yake kila siku?
Changamoto ambazo nakutana nazo kwenye sanaa yangu ni changamoto ya kutafuta material. Yaani kwa mfano nikiperform kesho nikachekesha, naanza tena kuwaza nitachekesha kitu gani. Unajua zile hivyo. Alafu pia changamoto nazozipata ni zile kuchukuliwa poa. Yaani kuna ile, kwa mfano unajua mimi mchekeshaji ni tofauti na mwanamuziki. Mwanamuziki akipita barabarani watu yaani mimi nikipita barabarani na Jux hata watu hawawezi wakamsalimia kwa sababu kuna perception fulani wameiweka kwamba Jux ni msanii fulani hivi, ni mwanamuziki, anajibrand, unajua anaweza kukuvimbia. Lakini comedian tumeshachukuliwa kama huyu kichaa bana, tumfuate tu. Unakuja mtu wewe kwa hiyo master shwari mwanangu wewe, bana mimi bana mambo hayo vipi bana, mimi na maisha yangu nipe moja bana. Sasa nikupe moja. Unajua zile kitu ambacho sikipendi ni kwamba yale maswali kwamba wewe nichekeshe basi. Bana wewe ni daktari, nishakwambia gani nitibu basi. Unajua zile hivyo ndio changamoto pekee ambayo mimi naikutana nayo sana, ambayo siipendi.
Kwani mafanikio gani makubwa ambayo ameyapata toka alipoingia au kujiunga na Cheka Tu?
Mafanikio makubwa ambayo nimeyapata toka nimeingia Cheka Tu ni kwamba wewe umenifahamu. Umeona, ni fanikio la kwanza. Yaani short kujulikana na watu, yani watu kunitambua, watu kunivalue. Unajua zamani kuchekesha tu kwenye clips hizi, kujirekodi rekodi tu na unaongea ile ile haikupi, unaonekana ni kichaa. Unaonekana ni mtu tu anaongea ongea, lakini wanapoona kwamba huko Instagram unazingua, ndio bado ile, bado ile, lakini alafu wanakuja wanakukuta tena kwenye stage ukiwa unachekesha vitu smart, wanakuvalue. Pia kitu kingine imenipa connection nyingi sana kubwa, nimejuana na watu wakubwa sana waheshimiwa, nimejuana na mastaa wakubwa, kwa mfano wakina Diamond wamenifahamu kupitia, bila Cheka Tu huenda Diamond asingenijua. Kupitia Cheka Tu wewe usingenijua. Huyu kameramani Mtanzania ananiangalia sasa hivi asingenijua. Kwa hiyo Cheka Tu imenipa mafanikio kahera fulani hivi, imenipa watoto. Yeah! Mnagesi. Yeah! Hivyo ndugu yangu.
Kaongelea kufahamiana na Diamond Platnumz, kwani alifahamiana vipi naye?
Ananifahamu kama yeye anavyokufahamu. Ni kama binadamu wa kawaida. Yaani niliendaga kwenye baada ya kujulikana kwamba na perform stand up comedy, kwa sababu kama ningekuwa nazingua tu Instagram isingewezekana mimi kupata event kumchekesha jamaa. Kupitia Cheka Tu sasa nilipata nafasi ya kwenda kuchekesha kwenye harusi ya Bwana Isihaka na Queen Darleen. Kwa nilivyochekesha pale bwana akaniona. Kwa alivyoniona, na mshukuru sana Bwana Isihaka, Isihaka Mtoro, mume wake Queen Darleen, kwa kunipa nafasi ya kwenda, sijui ni Diamond alitoa hiyo au ni Isihaka yeye, lakini namshukuru sana Isihaka kwa kunipa hiyo nafasi kwenda kwenye nini ile treni Kigoma kule. Kwa hiyo ile Kigoma ile imenipa platform kubwa, nikutana na watu wengi sana. Lakini bila hiyo, bila Cheka Tu nahisi nisingekuwa hapo. Nisingeenda huko Kigoma huko, nisingeenda wapi. Yaani bwana we, yani we acha tu, achana na Diamond, fanya kitu kingine. Sababu Diamond ana maisha yake na sisi tuna maisha yetu. Lakini namshukuru sana. Namshukuru sana, ana roho ya kipekee, ana roho ya kusaidia, anasaidia vijana wengi wakina Zuchu, wapenzi, mapenzi, mpenzi wangu.
So Zuchu ni mpenzi wako?
Ni mpenzi wangu kabisa Zuchu, mpenzi wangu kabisa, hautaamini. Ila kiroho
Je, akipata nafasi ya kumdate Zuchu?
siwezi kumdate. Tusha date, tudate naye kiroho, yani ile kwamba unamuona tu unamdate. Wewe uje kukutana na kwa mfano Lee Min Ho. Ai jamani kaka, yani mimi jinsi alivyo mzuri nikimpata mimi. Sasa ndio hiyo kitu na mimi kwa Zuchu. Yeah.
Kwa hiyo ni ile ajui tu.
Anajua basi tu anajikuta ndio ile hivyo.
Ila anajua unammind.
Anajua. Mimi si mind, alafu nazingua bwana. Hey, mimi si namkubali kama msanii mwenzangu, lakini sio kwamba eti nazinguaga, yani sio kwamba namtamani. Mimi na demu wangu bwana. Asije akaona kama ile G. You know what I say?
Haya, amekuja pazuri.
Tuongelee demu wako sasa.
Usiongee masuala ya demu wangu, sina demu.
Kwa hiyo na mchumba?
Sina mchumba.
Kwa nini?
Basi tu ni mtu ambaye nimeamua kufocus na maisha. Maisha yangu ndo mpenzi wangu mapenzi, comedy. Comedy ndo mpenzi wangu, ndo nampenda, ndo maana nahangaika naye na huyu mpenzi wangu comedy ndo amenisababisha wewe leo nimepata hii interview. Kwa bila mpenzi wangu comedy usingeniita.
Mchekeshaji mmoja aliwahi kusema kati ya changamoto kubwa anaipata ni katika kuwatongoza au kumwambia mdada anampenda, maana mdada anakuwa hayupo serious. Kila akimwambia anaona kama ni sehemu ya utani au kuchekesha. Hii kwake imekaaje?
Naisikia comedy anapitia hiyo. Na hisi tutairekebisha. Tutawakomesha nyinyi. Sasa hivi ukiniletea kwamba sijui kwamba eti usinichekeshe. Pumbavu. Ng'ang'aniza mtu ili akuone uko serious. Mtese mtu ajisikie vibaya hivyo.
Nyuma kidogo alimuongelea Isihaka. So tuongelee mahusiano yao kati yake na Isihaka yako vipi?
Isihaka ni bosi wangu. Isihaka ni mtu ambaye alinisaidia sana. Isihaka ni mtu ambaye alinishika mkono tokea niko chini, toka sijulikani, akaninyanyua, akanipa fursa nyingi sana. Nisipomtaja Isihaka katika maisha yangu, katika historia yangu, mimi nitakuwa mchawi na nitakuwa ni mtu ambaye sina shukrani. Isihaka kanifanyia mengi sana, mengi sana sana. Mimi yani ni mengi sana, siwezi kuya explain yote, lakini mchango wa Isihaka katika maisha yangu, hata Diamond kukutana naye ni Isihaka. Yote, kukutana na mastaa wote ambao unawajua wewe. Yaani walikuwa wananijua na wananifuatilia. Sawa, kwamba wanaangalia Cheka Tu, wanamjua Joel Master, lakini hatujawahi kukutana nao. Sasa aliyenisababisha mimi nikutane nao kabisa wa hivyo ni Isihaka. Kwa hiyo Isihaka bwana, nakushukuru sana baba yangu. Wewe ni mtu mkubwa sana katika maisha yangu. Acha unanifanya nilie wewe. Yaani hivi hizo pigo unazijuaga hizo? Za mtu anaongea au anaifanya na uchungu analia kati uongo. Ni ukweli bwana. Namshukuru sana bwana.
Jamaa na wake zake wawili.
Ana nguvu sana. Na wote anataka machangamsho. Leo huyu hiyo. Jamani Isihaka. Yeah! Isihaka. Isihaka balaa. Isihaka noma, noma sana.
Na wewe unataka kuja kuiga mfano wake?
Hey, uninspire. Kwanza ana hela. Ana mwanamke msanii, ana mwanamke mwingine mzuri, ana dude fulani la dunia nzima. Acha kabisa. Bado ana kampuni kubwa, ana magari, anasimamia wasanii. Kwa nini mimi nitamani kuwa kama Isihaka? Ni maarufu, umeona unamjua Isihaka. Kwa hiyo yani mimi mwenyewe natamani kuwa kama Isihaka.
Kwa hiyo na wewe utaoa wake wawili.
Tena watano. Watano, yani saba, yani kwamba leo Jumamosi, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Jumasita, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Ah, wewe nitakonda. Hey, hey, mimi. Ah, hey. Kwa nipate hela kwa nguvu. Nikuoneshe ninavyojua kuchangamshana.
Kati ya wake zake wawili, anampenda yupi zaidi?
Aha, anawapenda wanawake zake wote. Mimi ninapomuonaga nikikaa naye huwa naona yani ni mtu ambaye anaweza kuwa treat wanawake zake equally. Mapenzi anayomuonyesha Queen Darleen ndio yale yale mapenzi anayomuonyesha mwanamke wake mwingine, mke wake mkubwa yule. Alafu kwani tunaongelea masuala ya ndoa ya watu jamani? Hayo ni masuala ya ndani. Tuongelee masuala yetu ya comedy.
Wachekeshaji gani watatu ambao anawakubali zaidi Tanzania?
Deogratias Koi Mzungu Kiumbe Hai.
Kwa nini Koi Mzungu? Au ni kwa sababu ndiye mwenye Cheka Tu?
Amna, yani ana vitu vyake ambavyo mimi vina inspire. Kwanza ni hustler, cha kwanza ambacho mimi nakikubali sana kwa Koi Mzungu, yani ni hustler, yani anapambana sana. Ninajua ukisikiza historia ya Koi Mzungu mpaka kuisimamisha Cheka Tu lazima useme huyu jamaa akapambana. Na wewe hujawahi kuja kwenye show ya Cheka Tu eh? Hujawahi kuja? Njoo kesho utamuona. Anawasha. Ah. Bado hujamuona Kiumbe Hai, unajua Kiumbe Hai? Kesho utamuona. Chekesha sana yule jamaa. Bado kuna Venance. Kuna MC Kisoli, kuna Madevu baby. Unajua Madevu wewe? Ah. Wewe nahisi wachekeshaji, yani nimewataja hao kwa sababu ni my favorite. Lakini kuna wachekeshaji wengi sana ambao nawakubali. Kiumbe Hai huyo, MC Kisoli, Venance, Kipotoshi, Madevu, MC Lukinga, mwingine yupo Mawesti, MC Willy, Munga. Wewe acha. Mimi mwenyewe Maniga Sei.
Show Zipi mbili kali alizifanya na akazikubali sana?
Ile ya Wasukuma. Msukuma huwa hapokei simu mpaka nyimbo ichanganye. Hiyo. Alafu nyingine ambayo naipenda sana ni ile ya issue ni kuwa na demu mwenyewe. Demu hii si kama ushaionaga. Ipo YouTube. Naongelea demu mwenyewe. Hii si Zari, si nikamchanganya Zari, si Mondi, si nani hizo. Naipenda sana hiyo show. Hizo ndio show mbili kali kwangu ambazo nasikubali.
Sawa, tukiwa tunaelekea mwisho wa show, natamani tumuulize swali la kizushi. Ikitokea amepanga kumfanyia surprise mchumba wake ya kumvalisha pete, na alipofika pale kwenye pete kama tunapoona kwa wenzetu wakifanya surprise airport na sehemu tofauti tofauti ya kumvalisha msichana pete, ikitokea yule msichana akachomoa au akakataa kuvalishwa ile pete, yeye atafanyaje?
Mimi namwambia kwanza ninakuvalisha pete, ukikataa na kuloga. Kuja pale njoo. Kwanza afu mwanamke anakukataaje usimvalishe pete? Hivi unajua swala la pete ni swala kubwa sana. Hey. Engagement, wangapi hawajaengagewa mpaka leo? Ni mzuri mkali lakini hajaengagewa. Engagement iwe. Haja engagement iwe. Ila mtu unamfuata tu unampigia kwanza ni I say mimi nataka nifanye hivi sasa hivi nikiwa namvalisha mtu pete nasimama. Namwambia wewe piga magoti. Sio mimi eti nipige magoti, nampigia magoti ya nini? Yeye piga magoti nikuvalishe pete kwa sababu mimi ni wa bahati kwako. Bila mimi nani atakaye kuvalisha pete? Unanielewa bana?
Sawa, neno la mwisho kwa mashabiki zake.
Neno la mwisho kwa mashabiki zangu, nawapenda kimapenzi, nawapenda kimahaba. Ijumaa njoeni kwenye show, sio Ijumaa tu, kila mwisho wa mwezi muwe mnakuja kwenye Ijumaa mwisho wa mwezi mnakuja Cheka Tu, tunawachekesha mpaka mnafariki. Instagram, njoo kwenye page yangu sasa hivi ya Instagram, andika Jol Master, JOL Master, unanifollow pale, utakutana na vitu vyangu tu. Yaani mimi sichekeshaji, ninazingua. Utajua mwenyewe katika maisha yako, usipocheka ni wewe bana. Wewe nani katika maisha haya? Je.
Shukrani sana kwa kuwa nami kwenye In Trending Show kwa siku ya leo. Tulikuwa na Jol Master, lakini tumejipanga kukuletea pia watu wengine wengi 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 zaidi. Niambie kwanza ni mchekeshaji gani mwingine ambao unatamani kumsikia hapa katika show ya In Trending katika comment yako, alafu nitaipitia na nitahakikisha ninakuletea huyo hapa hapa katika In Trending Show kila siku. Mimi naitwa Upendo Shekaoneka.